Ajali hiyo ya kuzama kwa gari ilitokea majira ya asubuhi, ambapo kwa mujibu wa taarifa zilizopatikana, marehemu hao walikuwa wakivuka kutoka katikati ya jiji kuelekea Kigamboni, huku mlango wa kivuko hicho ukiwa bado haujafungwa vizuri.
Naingia kwenye kivuko. Nikamwambia basi sawa, haina shida. Mimi niko nyumbani utanikuta. Akanambia sawa, hamna shida. Then baada ya hapo mimi nikawa nimelala. Asubuhi mbona huyu mtu sina naye mawasiliano? Nikasema hebu ngoja nipige namba yake ya simu nijue utaratibu yuko wapi. Basi nikapiga simu mida ya saa 3 alfajiri ya leo. Nilipopiga simu akapokea askari. Nikamuuliza, "Halo, wewe nani?" Akamwambia mimi ni askari. Nikamwambia askari, kuna issue gani iliyotokea kama ni askari? Akamwambia huyu mwenye hii simu ametumbukia kwenye pantoni na haisi. Nikamwambia acha masiara, huwa kuna muda mwingine wa masiara, muda mwingine sio masiara. Akamwambia siongee masiara, niko yani naongea kitu ambacho ni cha ukweli kabisa.
Kamishna wa kikosi cha uokoaji Bwana Brighton Monyo amesema licha ya kupata taarifa hizo mapema za tukio hilo, uchache wa vifaa ulikwamisha kufanya zoezi la uokoaji haraka.
La karibu na ile njia ya kuingilia ya pantoni hapa. Sasa hivi tunachofanya sasa hivi ni kushift kwenda mbele zaidi. Maana tusha search hapa vya kutosha, tumeona hatupati ile gari. Maana tunaassume kwamba yule mwanamke amebaki kwenye gari. Maana yule mwanamume nafaa alifungua mlango, ndio maana tumempata nje ya gari. Kwa hiyo tunaassume kwamba tukipata gari na yule mtu mwingine tunaweza tukampata. Kwa sasa hivi zoezi linaloendelea hapa sasa hivi hapa ni kushift kwenda mbele zaidi, kuendelea kufanya swala la searching. Changamoto zilizopo chini huko ni kwamba kuna mawe mengi, kuna vumbi, kuna tope nyingi na ile kuona mbali si rahisi. Kwa hiyo tunatumia miwani ya kawaida ya kwenye maji, kwa hiyo tunaona mbali. Kwa hiyo tunachofanya ni zoezi la kupapasa.
Kwa upande wake, msemaji wa kivuko hicho Bibi Teresia Mwani amesema moja ya hatua za haraka walizozichukua baada ya tukio hilo kutokea ni kuvitaarifu vyombo vya ulinzi na usalama, huku mbunge Kigamboni Dr. Faustin Ndugulile akiahidi kupeleka hoja bungeni ya ununuzi wa vifaa vya uokozi.
Tumepata taarifa ya kwamba gari ambalo lilikuwa linatumia kivuko kuelekea Kigamboni limezama na kusababisha kifo cha mtu mmoja na mtu mwingine ambaye alikuwepo katika gari hiyo hajaweza kuokolewa mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kama mbunge na mimi nimefika katika eneo hili kuja katika eneo la tukio kuja kujua kitu gani ambacho kinajiri na kuangalia hali ya uokoaji inaendelea namna gani.
Tumepatwa na tatizo la gari ya abiria Hiace, lakini ilikuwa haina abiria wakati huo. Ilikuja kwenye kivuko chetu ikiwa inavuka kuelekea upande wa Kigamboni majira ya saa 10 usiku, na ikiwa imeegesha, baada ya dakika 10 baadaye ikaserereka kuelekea baharini.